Leo wanapigana. Huyu jamaa alikuwa zake Marekani, wanakuja operation ya mwisho, wanamuondoa Asad, yeye amekaa. Kwa hiyo ndugu zangu, na usie pamoja kuhusu nafsi yangu, tunahitaji sana kuwa amani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo, Ijumaa ya leo tunaswali, tumesahau kama pana nginja nginja ilikuwa inapita hapa, lakini kubwa zaidi kuna dhana mbili. Dhana ya kwanza sema laqad sadaqa Allahu wa'dahu, Mungu laqad sadaqakum Allahu wa'dahu, Mungu amesema kweli kwenye ahadi yake. Ahadi yani in tasbiru wa tattaqu, ikiwa mtavumilia na kufuata utaratibu, la yadhurukum kaidahum shay'a, fujo hazitawadhuru. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wananchi wamekuwa watulivu na limepita. Cha kujaribu kuwasisitizia watu wote, tokeni msitoke, kwa sababu wame zamani tukiwa shule ya msingi sisi watu wazima tulikuwa na hadithi inaitwa hadithi ya Bulicheka. Bulicheka alikuwa na hadithi mbili za ajabu sana, ni hadithi za watu lakini kwa za ajabu sana. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya masufuria. Yeye alipeleka kwa jirani yake sufuria amhifadhie. Alipokwenda kulichukua yule jirani yake akachukua sufuria nyingine, yakatoka mawili. Akaenda mimi sema sufuria imezaa, akaona kumbe ndio utaratibu mzuri, akaleta sufuria na lile alilopata akakusanya akawa mawili, kuja akapata manne. Akaleta manne, kuja akapata manane. Akasema sasa hapa kazi ndogo. Akakusanya vyombo vya nyumbani vyote akapeleka kumfikisha yule bwana, sema wewe njoo kesho. Kuja kesho, sema bwana, vyombo vyako vyote vimekufa, eh, yote masufuria yote yamekufa. Akapeleka shtaka kwa liwali, huyu bwana mwizi, nimempelekea masufuria yangu ameiba yote, kaniambia yamekufa. Akamwambia hapana, mwambie akueleze vizuri. Alileta sufuria moja, alipokuja kuchukua akakuta sufuria lake limezaa, akapata haya mawili. Kuja mara nyingine manne, akamleta vyombo vyake vyote. Kuleta nafasi ya kukaa ilikuwa ni ndogo, kwa vile vyombo vimekaa vikabanana, vikakosa hewa, vikafa vyote. Kwa hiyo hana kitu. Hiyo moja. Kwa hiyo hawa wa leo wanachokifanya wanaamua kupeleka sufuria la Tanzania kwa mzungu. Hivi kweli hakuna siku moja ya masufuria yatakufa? Itakufa. Hadithi ya pili, kapita bwana mmoja chini ya mti. Ni hadithi za kuchekesha, lakini zina mafunzo. Kamkuta Bulicheka anakata mti, yeye yuko kwa juu anakata mti kwa chini. Sasa bwana, hapo mchezo unafanya hapo bado utadondoka. Akasema wacha, nitadondoka. Yule bwana akapita huku nyuma, akakata ule mti, ulipobaki kidogo hauna nguvu, akadondoka akaumia. Akajitibu, alipopona akaenda kwa yule bwana, akamwambia bwana, tafadhali nakuomba, midhali ulibashiri kwamba pale nilipokata ningeanguka kweli, nimeanguka, na maana ramli yako inasema kweli, niambie ni siku yangu ya kufa. Inawezekana kweli? Sasa ndugu yangu Muislamu, sisi tuko humu humu ndani ya Tanzania, alafu wewe unaliamsha humu humu ndani, wakati vita zote wenzako wanaendaga mpakani, wanakutana mpakani, watu tumekaa humu humu, unaliamsha humu humu, alafu na sisi tukuunge mkono kweli?
Yaani umelala, umeme umekatika, unawasha mshumaa, unaweka karibu ya pazia, unapona kweli? Kuna baridi kali Mbeya, unafunga milango na madirisha kwa kutaka kujihami na baridi, unachukua jiko la mkaa unatumbukiza chumbani kwamba ili nipate hivi ile jiko, asubuhi atakuta kweli uko hai wewe? Hawezi kuwa hai. Kwa hiyo huwa hatukai na moto. Mtume anasema idha nama ahadukum falyatfi hadha nar fa innaha huwa aduu lakum, nyie mnapolala huu moto uzimeni, mkitaka mlale kwa raha. Na Mungu anatuambia wajalna naumakum subata, usingizi kwenu ndio mapumziko yenu, ndio maisha yenu ya starehe. Lakini akasemaje Mtume? Akasema sasa mnapolala moto zimeni. Naomba nieleweke vizuri. Allah anatuambia mkilala ndio mnapumzika, lakini tunasema mkilala msiwashe moto, moto zimeni. Tanzania ni nchi ya amani, inaishi kwa mapumziko kama subata ilivyo. Je, ushauri wa Mtume unasemaje? Mnapokuwa kwenye mapumziko msiwashi moto. Kwa niwahusie ndugu zangu wa Tanzania na popote walipo Waislamu, mkiona mnaishi maisha ya raha mustarehe, Mtume anasema msiwashi moto, kwa sababu tabia ya usingizi ni mapumziko. Si utakuwa huwezi kuona, si umelala zako, una amani. Kwa kitakachotokea huwezi kujua, na ndivyo yalivyo maisha ya amani. Mnapoishi maisha ya amani, mnaweza mkasikia mlio, mshindo, mkaenda kuona kilichotokea. Kwa nini? Si mna amani, hamjua hayo mambo. Hivi nani kaambiwa aje kutufundisha kukimbia milio? Anatupenda? La, hatupendi. Niwaambieni, sina tunafikia kusini kwenye mambo yetu haya. Mtakumbuka miaka mitatu ya nyuma huko kusini huko wenye viti wa mitaa walikuwa na wao, wanasema walikuwa zaidi ya 100. Mnajua kilichotokea baada ya wale kuuawa, wakapelekwa watu kwenda kupandikizwa. Leo eneo lile wenye viti wote wa mtaa hamna Muislamu hata mmoja. Kwani alikuwa anaua? Eh? Hakuna. Lakini sasa ndio wanafanya uuzaji wa ardhi na pamekuwa pana uvamizi mkubwa sana, kwa sababu ule ndio ukanda wa Uislamu. Pamekuwa na uvamizi mkubwa sana kusini. Maana kwa zamani palikuwa huwezi kuta dini mchanganyiko, leo zipo. Sisemi kama ubaguzi, nasema kama mifumo ya kubadilisha mifumo. Kwa hata wao wanakuja, hey, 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 mkikubali kuna kitu kitabadilishwa ambacho nyinyi sio cha kwenu. Mfano kama kusini, kwani wangeenda tu hivi hivi kihalali wasingekaa? Lakini hawataki hilo, wanataka wabadilishe kabisa mifumo. Nikuhusie moja kuhusu nafsi yangu kwa Tanzania wenzangu kwamba huwa hatuonji sumu kwa ulimi, tuone kwani ikitokea inakuwaje? Hapana, hapana, hapana. Nidhani mpaka leo Allah ametusikia dua tulizosoma. Nyinyi mnakumbuka huko nyuma ikitokea nani sijui ukame, dini zote tunaomba. Nakumbuka sasa nini mambo na mashehe wa dini zingine ombeni, tunashiriki sisi wote na dini zingine. Swali, kwa nini la juzi dini zingine hawakushiriki kwenye maombi? Ila mjiulize. Huko nyuma kabisa sasa kuna kongamano la kuombea nchi, kongamano ya mvua. Tulikuwa tunashirikiana vizuri sana. Mbona hapa juzi zilikuwa dua kwa Waislamu peke yao? Kila msikiti mara msikiti unafanya mambo makubwa sana. Ya Rabbi lipite. Kwa nini imekuwa ni hawa peke yao upande mmoja? Hawa upande wa pili wako wapi? Kuna nini?
Lakini na hivyo, lakini nawaomba ndugu zangu wa Tanzania kwamba kuna dhana mbili. Mungu anasadikisha ahadi yake. Alituambia tukiwa na tatizo falyastajibu, ud'uni astajib lakum, mkiwa na shida basi niombeni. Tumemuomba, wallahi ameitikia dua yetu. Hatukuamini kama tungevuka na tarehe 9, na tuombe azidi kulififiza na lififie na lififie, na insha Allah kama ataona nia njema ni ya kuwapunguza ardhini, wallahi ingekuwa ametufanya kitu cha hisani sana, kwa sababu amani alituletea yeye katika nchi yetu, lakini vita wanatuletea watu, na sisi tuliridhika na ile amani na tunaishukuru mpaka leo, lakini watu wanataka tuletee vita. Ya Rabbi, tuondolee. Na midhali imekuja na wenyewe, au ndio na hao wenyewe. Kama ni kuhama huko, kama ni kuweka mipaka, aweke mipaka kabisa, wasije hata kuja huko, ili tubaki tukifurahia ile amani tupa sisi. Allah amesifu Maka, sema wa hadha albalad alamin. Maka moja ya sifa kubwa ni mji wenye amani. Kwa na sisi kitendo cha kupata sifa kama ya Maka pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepewa sifa ya mji mkubwa sana. Barakna hawlahu. Unaangalia Maka na miji ya pembeni yote imepata baraka kubwa, na sisi tumo angalau tuko mbali, lakini kubwa zaidi ni sisi wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mungu hageuzi mpaka wenyewe kwa wenyewe mwanze kugeukana. Allah hageuzi mpaka mgeukane. Allah atulinde na hawa watu wanataka kutugeuka, kwa sababu yeye amependa tuwe na amani, ila kuna watu wanataka watugeuke ili kuiondoa amani. Tumegoma, hatugeuki. Hata kama wametugeuka, sisi hatutageuka, tutabaki tunashikilia misingi ya amani, kwa sababu tunapenda tuswali kwa adhana, tusimame kwa kiama, tumalize kwa dua. Lakini mishindo ikianza, utatolea adhana mfukoni. Kuna kitu kinachoitwa salatul khawf, unaswali kunakimbia, uswali faradha salati uko spidi 120, unaswali uko 120 spidi unaswali. Sasa swala ya 120 hatutaki. Mwenyezi Mungu atujalie tuswali swala yetu hii hii ya utulivu, tunaadhini kwa spika tukiwa na hamu, tunafanya maulidi kwa spika tukiwa na hamu, watoto wetu wamemaliza Qur'ani mwisho wa mwaka tunafanya zetu sherehe. Tunataka hivyo. Haya mengine hatukuyazoea ya Rabbi, aliyaleta Allah mrudishe nayo. Midhali umeweza kuturuhusu lipite, basi Allah lisirejee tena. Mwenyezi Mungu kila la kheri, Allah tupe nusra. Qala Allah ta'ala wa asru fa idha qira'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. Wa nafa'ana wa iyyakum bi dhikril hakim. Amrukum ila ma amarakum Allah min khayr ونهاكم وما نهاكم الله عن معصيته فلا تعصوه. واجبوا ما يجي ورحمة الله فصلوا واستغفر الله العظيم الذي من الآيات بسم الله فاستغفروه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله، الحمد لله، Alhamdulillahi rabbil alamin, ila Allah na'budu wa ila Allah nasta'in. صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم على نبينا الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد. قال الله تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. Enyi mliamini, mcheni Allah, fuateni taratibu zake na wala msije siku mfa ni Waislamu. Mtume anasema ittaqillah haithuma kunta, mche Mola wako, mwogope Mola wako pote wapo, fuata taratibu za Mola wako, watbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Ukiona umefanya jambo baya, fuatisha jema itafute. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa maisha mazuri. Jema hufuata baada ya ovu. Aliyefanya dhambi basi afanye istighfar, afanye toba. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirina. Na tumtakia sana Mwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
وارض اللهم عن أربعة الكرام في مقدس سيدنا بكر الصديق والفاروق عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان ومن المدينة الجميع علي بن أبي طالب وعلى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وسواك اللهم اهدنا بهداك ولا نسألك في رضاك وسواك وإن خلق وتواصاك.
رضي الله رضي الله رضي الله كرم الله وجهه.
حسبنا الله ونعم الوكيل. صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.